Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea katika kuelimishana siku baada ya siku kwamba mwaka ukiangukia siku fulani nini kitatokea katika mwaka huo. Sasa leo tutaelezea kwamba mwaka ukiangukia siku ya Ijumaa kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea katika mwaka huo ikiwa mwaka ile tarehe 1 mwezi wa kwanza imeanza siku ya Ijumaa. Anasema wa in kana yaum naam, ni siku ya Jumamosi. No. Nimesema siku ya Ijumaa ni mwezi, ni darasa lililopita. Hii ni siku ya Jumamosi. Sawa, ni siku ya Jumamosi. Anasema wa in kana yaumu sabti, ikiwa mwaka utaanza siku ya Jumamosi, basi Zohal yamlikuha, nyota inaitwa Zohal itapatwa. Katika nyota 12 kuna nyota inaitwa Zohal. Sasa nyota hii itapatwa ikiwa mwaka umeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza ikaanza siku ya Jumamosi. Kwa ujua kama katika mwaka huo sawa, ikiangukia tarehe 1 mwezi wa kwanza siku ya Jumamosi, basi tambua kwamba jua nini kama Zohal, nyota ya Zohal itapatwa katika mwaka huo. Asema fahadha dalilun, na hii huku kupatwa kwa nyota ya Zohal hii ni dalili tosha ala tauliyatul abidi Rum, watumwa wote wa Roma watatawaliwa na wafalme. Mwaka ukianza siku ya Jumamosi, basi nyota inaitwa Zohal itapatwa katika mwaka huo. Wa hadha dalilin, na hii ni dalili ala tauliyatil abidi Rum, wale watumwa wote wa Roma katika nchi ya Roma, watumwa wote watatawaliwa na wafalme wao, yani mabosi wao watawatawala watumwa. Kwa kama unafanya kazi katika nchi ya Roma, basi tambua kwamba ikiwa mwaka umeanza siku ya Jumamosi, nyota Zohal itapatwa, na wewe mtumwa ambaye unafanya kazi katika mji wa Roma, basi mbosi wako, mfalme wako, kiongozi wako, bosi wako anayekulipa mshahara atakutawala. Kila kitu atakuwa anakufanyia, na wewe utakuwa umetawaliwa, kwa unakuwa huna nguvu pale, sio? Kwa ikiwa mwaka umeangukia siku ya Jumamosi, hayo ndio matukio yatakayotokea katika mwaka huo. Unaonaje ndugu ya Muislamu, katika hizi siku zote saba? Je, halijawahi kukutokea japo moja katika siku zote saba? Tumombe Allah tufanyie pesi inshallah. Na ukitaka kujua hizi Zohal, Mirikhi, sawa, Ataridi, nyota hizi ziko vipi na zina maana gani, basi jiunge katika grupu langu la WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Unajiunga katika grupu langu la WhatsApp kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Nitaweka namba ya simu hapo chini ya WhatsApp katika comment, utanitumia SMS WhatsApp, kisha utafanya malipo, utaungwa katika grupu hilo la WhatsApp ili upate kujua elimu kama hizi za miaka na masiku na nyota 12. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah, na ukipata hii basi utampa na mwenzako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotuamrisha kwamba tufanye mema, tuamrishane mema na tukatazane maovu. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo na tunatoa elimu kwa watu ili wapate faida kubwa kama hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.